Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana, leo nakukaribisha tena kwenye tamthilia bomba ambayo inajulikana kwa jina la Jeraha. Leo tunaona kwamba Eric akiwa anafika na mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Rose, inaonekana kwamba anaenda kumpokea, lakini tukija katika upande wa pili tunamuona mama akiwa anawatazama watu wawili hao, yaani anaona kama kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini tukija tena kwa mwanadada tunaona akiwa anatabasamu, lakini pia kwa mwamba naye tunaona akiwa anatabasamu baada ya kuwa Rose amekuja kumpokea begi. Je, unadhani kuna kitu gani ambacho wanataka kumficha mama? Maana tunajua kwamba Eric inaonekana tayari pia anatoka na mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Rose ambaye ni mdogo wake wa Frida. Je, unadhani Frida akija kujua atafanya nini? Maana tunamjua Frida ni mtu wa visanga. Lakini pia tukija kwa mwamba tunaona akiendelea kutabasamu na anajua mambo yake yanazidi kwenda vizuri. Frida akija kujua, unadhani watu hao watakaa katika hali gani? Maana tunaona kwamba mwanadada naye anazidi kutabasamu na kuonyesha kama kuna kitu ambacho hawahitaji mama huyu ajue. Unadhani na mama pia akijua watamchukulia vipi Eric? Lakini tukija katika upande wa mama tunaona ikiwa anawaangalia watu hawa na kuwafikiria, kwani watu hawa wana nini ambacho hawahitaji ajue? Maana naye imebidi ashangae, maana anaona Rose anamchangamkia sana Eric. Lakini Eric baada ya kuwa Rose anaondoka, anaonekana kuna macho fulani ambayo anamwangalia mwanamama, na mpaka mama mtu ambaye ni mama wa Rose imebidi ashangae. Na baada ya muda kidogo Eric anasema mama, mimi nipo ndani, lakini mama akamwambia kaa tuongee kidogo. Lakini tukija katika upande wa pili, leo tunapata kuona Rose akiwa anapandisha kwenye ngazi na kwenda kwenye chumba ambacho anaishi dada yake na mmewe. Unadhani itakuwa vipi? Maana tunamjua Rose. Lakini pia tukija katika upande huu tunaona Rose akijiuliza na kusema mbona afiki? Unadhani Rose ana kitu gani ambacho hahitaji watu hawa wakijue? Lakini pia tukija tena katika upande huu tunaona Eric akiwa amefika na kumwambia kwamba asante sana. Lakini mwanadada baada ya muda anataka kuondoka na kusema asante, mimi ngoja niende, lakini Eric anamwambia njoo. Dada anagoma, lakini mwamba anazidi kufosi na kusema njoo ndani. Lakini leo tunaona akimvutia ndani. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe. Asante.